Hazina ya Kitaifa John Mbadi amewahakikishia Wakenya kwamba viwango vya ushuru kwa bidhaa havitaongezwa tena, kwani hakuna nafasi zaidi ya kuongeza ushuru hasa kwenye mapato ya ajira. Aliyasema haya wakati wa mkutano wa ushirikishwaji wa umma katika Bunge la Wananchi uliofanywa katika bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi kabla ya kusomwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2025-2026. Mbadi alibainisha mambo makuu yanayoathiri mapato ya Wakenya yakiwemo viwango vya juu vya riba kutoka benki vinavyopunguza mikopo kwa sekta binafsi, mishahara iliyopungua kutokana na ongezeko la ushuru na ucheleweshwaji wa malipo ya madeni ya serikali. Aidha, alisisitiza umuhimu wa kushirikisha umma mapema katika mchakato wa bajeti, akiahidi kuhakikisha maoni ya Wakenya yanasikilizwa na kuakisiwa katika sera za kifedha ili kushughulikia changamoto zinazokumba taifa.
VAT, take it from me, we are not increasing VAT at all. Actually, the finance bill of this year may not have any tax adjustment upwards in terms of rates, which are we cannot overtax Kenyans anymore. We have reached a limit where we are saying no more space for taxation, especially on employment income. You will not see any more taxes on employment income under my watch as a CS. Some of you have heard me mention that Kenya, we will only have a breathing space between 2034 and 2048. Why do I say so? Because in 2027, there is going to be a Eurobond of 900 million to be paid in May, on May 22nd. That is the deadline. The following year, 2028, in February, 9 months later, we are paying another Eurobond, 1 billion, which was taken so many years back. Then, that is 2028. 2029 is 1.2. Then 2031, we have 1.5. And then 2034, we have another 1.2.